Machache ambayo labda kwa wale walio wa Fransisko wanafahamu mengi kuhusu Mtakatifu Fransisko, maisha yake, uongofu wake, na kila mtu hapa kati ya Fransisko wangepewa nafasi waeleze, kila mtu angeweza kueleza kwa namna yake ambayo yeye mwenyewe anaona maisha ya Mtakatifu Fransisko yalimgusa na yanaendelea kumgusa. Kitu cha kwanza ambacho mimi binafsi nakipenda sana kwa maisha ya Mtakatifu Fransisko, tuseme mambo matatu. La kwanza, Mtakatifu Fransisko tangu mwanzo alihangaika zaidi na uongofu wake. Nasema ile personal conversion. Yeye hakuhangaika na watu, tofauti na manabii wengine. Manabii kawaida walitumwa kwenda kusaidia watu wengine. Mfano, Yohane Mbatizaji alitumwa kumtangulia Masia. Amosi alitumwa kwenda kule kaskazini kwenda kuikomboa taifa la Israeli. Elijah alitumwa kwenda kupambana na miungu wa uongo wa Jeroboamu. Kwa hiyo manabii wanatumwa kwa kazi maalum. Wale akina Ezekieli, Nehemia na Ezra walitumwa ili kujenga taifa jipya. Lakini Fransisko yeye alipokutana na Mungu, kitu cha kwanza alichohangaika ilikuwa uongofu wake, yeye mwenyewe aweze kuokoka. Hiyo ndio ilikuwa ya kwake personal. Kitu cha kwanza kilichoguswa, yeye alikuwa anahangaika ni namna gani anaweza kukutana na Kristo. Ndio mahangaiko yake. Ni namna gani vitu vilivyokuwa vinamzunguka vinamzuia asikutane na Kristo. Kwa hiyo mahangaiko yake yalikuwa hiyo, kukutana na Kristo, tunasema uongofu, conversion, personal. Kwa wakati mwingine sisi tunaweza kupambana na vitu vya nje, mapadi tunapambana usiku na kucha kubatiza watu, tunafundisha watu, tunajenga makanisa, yote ni sawa, lakini kitu cha kwanza ni kuokoa roho yako. Conversion. Watawa wanapambana huko kusaidia watu, kitu kizuri sana. Lakini kitu cha kwanza tukiangalia maisha ya Mtakatifu Fransisko ni uongofu wake yeye binafsi, roho yake. Alitaka kuiokoa roho yake, alitaka kuiokoa roho yake. Na Mtakatifu Charles Borromeo ambaye tutaadhimisha sikukuu yake karibuni tarehe 3 mwezi Novemba alizungumza pia kuhusu hilo. Hilo pia mimi naipenda sana hiyo aya. Anauliza, nafikiri alikuwa anawaandikia mapadri na waseminaristi, anasema wewe ndugu yangu, wewe una parokia na wewe una parokia. Akasema parokia ya kwanza ni ya kwako, uangalie roho yako. Ndio parokia aliyokuwa anaizungumzia. Utakuta labda paroko asubuhi anaamka asubuhi sana, mara anafungua milango ya kanisa watu waanze kuingia. Usiku anapita tena kuangalia mlango gani haujafungwa. Au wakati mwingine watawa kwenye shughuli zetu za nyumbani, mara tunakimbizana na kuku, mara nguruwe, mara nini, mara nyumba inavuja, mara nini, hatutulii usiku, mara ngedere karuka, umeamka. Mahangaiko ya vitu vya nje tu. Lakini Mtakatifu Fransisko anatukumbusha roho yako kwanza. Mapadi tunaungamisha kila kukicha, lakini ukimuuliza yeye ameungama lini, yeye anajua na Mungu wake. Haya hatu sisi kujua. Masista wanaandaa watu kuungama, ukimuuliza sista uliungama lini mara ya mwisho, yeye na Mungu wake wanajua hiyo. Ndio. Kwa hiyo Fransisko alihangaika na personal conversion, personal conversion, uongofu. Na baada ya watu kuona ndio walimfuata. Hakuwa na lengo la kuanzisha shirika. That was not his concern. Hakuanzisha shirika, hakuwa na lengo. Baadaye ndio watu wanamwambia sisi tunataka tufuate maisha kama haya, maisha kama hayo ya kwako.
Sasa alifauluje? Kitu cha kwanza, Fransisko, kitu cha kwanza siku zote alipenda kujiachanisha, detachment, kujiachanisha na vitu ambavyo vinamrudisha nyuma, kujiachanisha na dhambi, kujiachanisha na malimwengu kwa maisha yake yote, detachment from whatever surrounded him. Kwa hiyo alijiachanisha. Kitu cha kwanza alichojiachanisha ni sifa, kwa sababu yeye alikuwa askari, alipenda kuwa askari, utukufu wa dunia. Kwa hiyo akaacha ile kazi ya kuwa askari, akajiachanisha. Baadaye akagundua mtu mwingine ambaye anamsumbua ni baba yake. Baba yake ndio anamsumbua kwa sababu baba anataka arithi kazi yake ya biashara, azunguke nayo, ajenge jina la familia, kama wazazi wanavyopenda watoto wao wafanye vizuri. Kwa hiyo baba yake alitaka hivyo, Petro Bernardini. Akajiachanisha na baba yake, conversion yake. Kwa hiyo anajiachanisha na baba yake mbele ya watu, mbele ya askofu wa Asisi pale, anaamua kuvua nguo zake zote, akabaki uchi, akamwachia baba yake nguo kwamba mimi sasa najiachanisha na wewe, na baadaye anamwambia ninaye baba moja wa mbinguni. Kwa hiyo kujiachanisha, maisha yetu, kujiachanisha na dhambi, kujiachanisha na vitu ambavyo vinatuzunguka siku zote. Kwa hiyo ile personal conversion, utukufu wa dunia, hata watu wa familia ambayo tunasoma katika Injili kama tunavyofahamu, asiyemchukia baba yake, asiyemchukia mama yake, ndugu yake, mama mkwe. Nyewe watoto mnajua mama mkwe? Asiyojiachanisha na mama mkwe, baba mkwe mnajua? Hamjui eh? Asipojiachanisha na baba mkwe, ila mama mnajua. Mama mnamjua eh? Na baba, kaka, dada, mama mkwe. Safi kabisa. Kwa hiyo lazima kujiachanisha, kujiachanisha. Nyie mnaweza kujiachanisha na baba? Hapana. Mama, kaka, dada. Kwa hiyo lakini Injili inatudai tujiachanishe, tujiachanishe, tujiachanishe ili kuenda. Kwa hiyo hiyo heshima ya dunia, baba yake mzazi na vitu vyote vilivyokuwa vinajizungumza, na kwa maisha yake aliendelea na hivyo dhambi, anasa. Wakati mwingine hata chakula aliona ni ya gharama sana. Alichanganya, wanasema vitu vya ajabu sana. Alichanganya chakula na majivu kwa sababu aliona chakula ni kizuri sana. Nyinyi watoto mnaweza kuchanganya chakula na majivu? Hapana, haiwezekani. Ila Fransisko aliweza ya. Na wakati mwingine wameandaa meza, anakaa chini, anaona ni mahali pa heshima sana. Kwa hiyo aliendelea kujiachanisha, aliendelea kujiachanisha na mali, ndio maana akawa na nadhiri za ufukara. Alijiachanisha na dhambi ya flesh, ndio maana anaweka nadhiri ya usafi wa moyo na utii baadaye kwa familia yake. Kwa hiyo kujiachanisha. Kwa hiyo sisi wito wetu daima ili kumfuata Kristo lazima tujiachanishe na malimwengu. Hiyo personal conversion, personal conversion alijengea katika hiyo. Ya pili ambaye pia alijengea kwenye personal conversion ilikuwa kuishi Injili. Kuishi Injili. Maana yake kujiachanisha, kuishi Injili. Lakini katika yote ile personal conversion inakuja ya kwanza, personal conversion, uongofu, na haya mambo mengine yanafuata. La pili, jambo la pili la Mtakatifu Fransisko ilikuwa ile, lakini ile la kujiachanisha bado alijiachanisha pia na mkoma. Mkoma mwanzoni alimuona kama mtu ambaye alimchukia sana. Ndio maana katika uongofu wake anasema yale ambayo mwanzoni niliona karaha, sasa nayakumbatia. 2012 na 5 anambusu mkoma. Kwa hiyo Wale ambao wanakuchukiza, Fransisko anasema tuwakumbatie. Wale ambao tunawakwepa siku zote tunapaswa kuwakumbatia, ambaye inaturudisha katika amri ile Mathayo sura ya 5 mstari wa 44, mpende na adui yako. Ninyi watoto mnaweza kupenda marafiki zenu? Marafiki mtawapenda eh? Na maadui mtawapenda? Hapana, sio eh? Kwa hiyo Injili inadai lazima tupende maadui. Mkoma hakumpenda, kwa hiyo ikabidi ambusu, na pale alipombusu conversion yake pia ilianzia 1215. Jambo la pili, Fransisko ambalo aliitwa, aliambiwa jenga kanisa langu. Msalaba wa pale San Damiano mwaka 1207 mara tatu unamdai Fransisko, jenga kanisa langu. Ingawa mwanzoni hakuelewa, lakini Fransisko alijenga kanisa kwa kuishi Injili. Ndio maana anasema sina kanuni nyingine yoyote isipokuwa Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, kitu ambacho sisi tunaweza kuishi Injili. Nyie mnaweza msijenge kanisa, ujenge kanisa lote, labda unaweza kuchangia, lakini kuishi Injili ndio mwaliko ambao tunapewa. Ndio alivyoishi Mtakatifu Fransisko, kuishi Injili, neno la Mungu. Alipenda neno la Mungu. Fransisko alipenda Ekaristi Takatifu, ndio maana hata aliwaheshimu sana mapadi. Anasema yeye, anasema nikikutana na padi na malaika wanatembea pamoja, mimi nitamsalimia padi wa kwanza, kwa sababu huyu tu ndiye ana uwezo wa kuadhimisha Ekaristi Takatifu, sio malaika. Kwa sababu hiyo ndio aliendelea kujenga kanisa kwa kuishi Injili, mwaliko ambao tunapewa sisi, kitu ambacho hata sisi tunaweza kwa maisha ya sala, kwa maisha ya neno la Mungu. La mwisho, Mtakatifu Fransisko tunasema alivuka mipaka. Alitoka katika mipaka ya kawaida akavuka yale ya nje. Sisi tunapaswa kuhubiri kwenye parokia zetu. Paroko anatakiwa ishie kwenye parokia yetu, parokia yake, watawa labda kwenye konventi yao, askofu labda kwenye jimbo lake. Lakini Mtakatifu Fransisko alitoka kule Asisi akaja mpaka Misri, alivuka bara, akaja kukutana na Muislamu Sultan Al-Malek, alitaka kumpatia uongofu Muislamu. Hii labda ni mwaliko kwa sisi jamii ya hapa ambapo tumezungukwa na Waislamu wengi. Wakati mwingine mtu unaweza kufikiri huyu Muislamu, ingawa kwenye familia zetu hapo tumechanganyikana, watu wanaweza sema huyu adui, huyu simpendi. Lakini baba yetu Mtakatifu Francis tangu mwanzo, jaribu kufikiria miaka hiyo, karne ya 13, Ukristo umekolea Ulaya. Fransisko anaenda kukutana na Muislamu, tena sultani. Na sultani alimpenda sana, alimkaribisha. Na yule sultani wanasema ni kijana, alikuwa na akili ajabu. Cha ajabu, Fransisko aliishi pale kwa sultani kwa muda mfupi tu. Kulikuwa wakati wa vita, maaskari wakawa wanamfuata kwenda kuzungumza naye. Maaskari wakawa wanaenda kupata wahubirie Injili Waislamu, maaskari Waislamu. Baadaye yule sultani akamshawishi, akamwambia, bwana wewe inabidi urudi kwanza nyumbani, kwa sababu aliogopa atawaongoa watu wengi sana pale. Ataokoa watu wengi sana. Kwa hiyo na sisi tunaalikwa tuvuke mipaka, mipaka ya konventi zetu, mipaka ya parokia zetu, mipaka yetu ya kawaida, kama Fransisko alivyovuka, alivuka mipaka. Basi tumwombe Mtakatifu Fransisko atuombee kwa namna ya pekee, tuendelee kujiachanisha, lakini tushughulike na uongofu wetu. Kwa kupata uongofu wetu tutaweza kuishi Injili, na kwa kuishi Injili watu wanaweza kufikiri kwamba, na ndio maana tunaambia kuhubiri Injili ya kwanza kwa mfano wa maisha yetu. Kwa mfano wa maisha yetu, kwa yale tunayofanya tukihubiri Injili, tayari tunahubiri Injili siku zote, hata kuliko tunayofanya hapa ambayo tunaalikwa. Na tuendelee kujenga kanisa letu ili siku moja kwa maombezi yake na sisi tuweze kufanana na Kristo